Masanja Television. We do.
Tuko naye hapa ambaye yeye ndiyo mwenye maono ambaye amefanya tumekusanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Mama, unasemaje kuhusiana na tukio zima ambalo limetokea siku ya leo na huduma ambayo umekuwa ukiendesha, mapokeo ya watu na vile ambavyo Mungu anahudumia, unazungumzia nini?
Hii kwanza inaitwa Daughters and Sons of Destiny, ni huduma ambayo tupo almost 5 years now.
Ndio.
Tunakutana kila Ijumaa, tunafanya Bible study, Bible discussion.
Ndio.
Utofauti tofauti kidogo na kanisani, kwa sababu kanisani unakuta kuna mtu mmoja anayehubiri, lakini sisi tunakuwa tuna topic na kila mtu anakuwa anaielezea hiyo topic.
Ndio.
Kwa hiyo naona muunganiko ni mzuri, na of course hatuko wenyewe, tuko with a family of Methodist Church. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kinafanyika kila Ijumaa, tunakutana hapa, kuna chakula kama unavyoona, kuna discussion, kuna nini na mambo yanakuwa mazuri.
Amina, maono ni makubwa na watu wamekuwa wakihudumiwa. Basi tunafurahi sana. Unawaambiaje watu ambao hawajawahi kufika hapa, wanawezaje kufika?
Mimi nataka kuambia kwamba Friday is Bible study day. Popote pale ulipo, hakikisha Ijumaa unafika hapa ndani ya Little Theatre iliyoko Oysterbay, mkabala kabisa na kanisa la St. Peters. Kitu tunachokifanya ni kuhubiri Injili, ni kudiscuss neno la Mungu na mambo yanakuwa mazuri. 12 kamili za jioni mpaka kama saa hivi, kwenye saa 4 hivi usiku, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo please come.